Mimi naitwa Paul Kisabo, ni wakili wa mtandao wa watetezi wa haki za binadamu Tanzania. Leo tarehe 15 mwezi wa pili mwaka 2022, Mahakama Kuu ya Tanzania Masjala Dar es Salaam ilipanga kutoa hukumu juu ya kesi ambayo sisi kama mtandao tulikuwa tunaisupport na tumeifungua kwa ajili ya kupinga kifungu namba 4 kifungu kidogo cha pili, cha tatu, cha nne na cha tano cha sheria ya inaitwa kitaalamu ni Basic Rights and Duties Enforcement Act, ambapo mwaka 2020 Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania lilipitisha sheria namba 3, sheria ya marekebisho mbalimbali ya sheria, ambapo katika sheria hiyo kuna marekebisho ambayo yaliongezwa kwenye sheria ya Basic Rights and Duties Enforcement Act kwa maana BRADEA. Marekebisho hayo yalikuwa yanaonyesha pamoja na mambo mengine ni kwamba yalileta requirement au yalileta hitaji kwamba pale ambapo mtu unafungua kesi hasa ambayo ina maslahi kwa umma, ilipaswa ufungue tu kama wewe mwenyewe umeathirika, wewe binafsi umeathirika, ambapo zamani kabla ya marekebisho hayo ya mwaka 2020 ilikuwa mtu yoyote alikuwa anaweza kufungua kesi yoyote ambayo ina maslahi kwa umma, lakini kupitia marekebisho hayo ya mwaka 2020 sheria hiyo ilileta mabadiliko na ikazuia mtu yoyote kufungua kesi yenye maslahi kwa umma unless huyo mtu ameathirika yeye binafsi. Lakini pia kupitia marekebisho hayo sheria hiyo ilitoa requirement au hitaji la kwamba ukitaka kumshtaki jaji mkuu, ukihitaji kumshtaki rais, ukihitaji kumshtaki spika bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, unapaswa umshtaki tu mwanasheria mkuu wa serikali kwa niaba yao. Sisi tuliona hitaji kama hilo sio sahihi, kwa hiyo tukafungua kesi hii kwa ajili ya kupinga marekebisho hayo. Lakini leo tarehe 15 sasa mwezi wa pili, Mahakama Kuu Masjala Dar es Salaam imeamua kwamba marekebisho hayo ya sheria ni sahihi, yapo sawa kikatiba na imesema kwamba hayavunji haki yoyote wala hayaendani wala hayapo kinyume na mikataba yoyote ile ya kimataifa, mfano mkataba wa kuanzishwaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, African Charter na International Human Rights Instruments zingine ambazo Tanzania imeridhia. Kwa hiyo mahakama imetoa uamuzi huo, lakini sisi kama mawakili hatujaridhishwa na uamuzi huo, kwa hiyo tutakata rufaa kwenda mahakama ya rufani muda wote kuanzia sasa. Asante.